Na wakati hofu inazidi kutanda kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada pia wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kupitia matokeo mabovu kunako michuano mbalimbali ikiwemo pia kuondolewa kwenye fainali za Mapinduzi Cup, na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ameendelea pia kujiimarisha kupitia dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa tangu Januari mosi, na Simba pia ikihusishwa na baadhi ya nyota ambao mpaka sasa imeendelea pia kuhusishwa nao kupitia dirisha dogo hili la usajili. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Sports Fact Tz ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mpaka sasa taarifa zinasema yapo mazungumzo ya karibu kabisa na beki wa kati wa Asante Kotoko ya pale nchini Ghana na raia wa Congo DRC Dogan Samba, nyota ambaye amekuwa pia na balaa kubwa na ni mlinzi hodari kweli kweli, ambapo klabu ya Simba inaarifiwa kwamba mpaka sasa inaiwinda saini ya beki huyo wakati wa pale Asante Kotoko ili kuweza kuinasa saini yake kutua pale Unyamani, na Simba imetuma ofa ya kitita cha shilingi milioni 300 na sehemu hivi kwa ajili ya kuinasa saini ya nyota huyo kutokea pale Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Mbali na beki huyo, Simba pia wamerusha kombola mpaka pale nchini Afrika Kusini kunako klabu ya Mamelodi Sundowns, na safari hii wakihitaji saini ya Jayden Adams kutokea pale Mamelodi Sundowns. Jayden Adams kama atatua pale Simba, tetesi zinasema ya kwamba ni kiungo mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns, na Simba kupitia kocha wao Steve Barker ndiye anamuhitaji zaidi kiungo huyu mshambuliaji Jayden Adams kupitia dirisha dogo hili, na kama anatua Simba pia huenda ukawa pia ni usajili mwingine mkubwa kunako ligi kuu Tanzania bara, ukitoa pia usajili wa msimu jana Simba aliofanya pale Afrika Kusini dhidi ya Neo Maema, lakini Jayden Adams ni miongoni mwa washambuliaji ambao Simba inawahitaji kwa kiasi kikubwa mpaka hivi sasa. Simba pia ambayo tetesi zinasema inahusishwa na mshambuliaji hatari kutokea pale nchini Malawi na kikosi cha Nyasa Big Bullet. Huyu si mwingine ni Chikumbuso Salum Chiku ambaye ni MVP pia wa msimu jana kunako ligi kuu pale nchini Malawi. Alikuwa na wakati mzuri sana na kikosi cha Nyasa Big Bullet na akifanikiwa pia kuifungia Nyasa Big Bullet magoli 26 kwenye michezo yote aliyocheza, lakini pia akiwa ni MVP pale. Kwa Simba ilituma ofa ya kwanza kumuhitaji kwanza kwa ajili ya majaribio, ofa ambayo ilikataliwa na kikosi cha Nyasa Big Bullet, wao wakihitaji Simba msaini moja kwa moja mchezaji huyo Chikumbuso. Mazungumzo yanaendelea na huenda pia Simba ikakamilisha dili hilo la Chikumbuso Salum Chiku kutua klabuni hapo kupitia dirisha dogo hili la usajili. Kama anatua Simba, Chikumbuso ni miongoni mwa nyota ambao wana uwezo mkubwa sana hususan kwenye kufanya finishing na kuzifumania nyavu, na huenda ikawa pia ni msaada mkubwa kupitia dirisha dogo hili la usajili. Nyota mwingine ambaye Simba mpaka sasa tetesi zinasema tayari wamekamilisha usajili ni Drame Kamagate kutokea kunako klabu ya San Pedro ya pale nchini Ivory Coast, na taarifa zinasema mpaka sasa Drame Kamagate ni miongoni mwa washambuliaji ambao Simba na mwalimu Steve Barker wanamuhitaji kwa kiasi kikubwa sana. Ni MVP kunako ligi kuu pale nchini Ivory Coast, lakini pia ni mfungaji wa muda wote wa kikosi cha San Pedro, na inaarifiwa kwamba Simba imetuma ofa nono kunako kikosi hicho cha San Pedro kwa ajili ya kuinasa saini ya Drame Kamagate, mshambuliaji huyu hatari ambaye pia anakuja kuongeza nguvu kwenye eneo lile la ushambuliaji. Amekuwa na wakati mzuri sana akiwa na kikosi cha San Pedro, lakini pia ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana kipaji kikubwa sana mguuni. Huenda pia Simba ikainasa saini ya mshambuliaji huyo haraka sana kupitia dirisha dogo hili la usajili. Simba pia imetuma ofa nyingine kunako klabu ya timu ya FC Aigles du Congo kuinasa saini ya Ibrahim Matobo Mbalo, nyota ambaye pia msimu jana alifanikisha kuipataje kikosi hicho cha FC Aigles du Congo kunako ligi kuu pale nchini Congo. FC Aigles du Congo as we know pia ilichukua taji baada ya kikosi cha TP Englebert Mazembe kuisusia ligi kuu ya pale nchini Congo, ikizipiku vilabu kama FC Lupopo ya pale nchini Kongo, AS Vita na zingine, AS Maniema, na ikichukua taji. Amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana akiwa na kikosi hicho cha FC Eagle du Congo, akiwa pia ni mfungaji bora wa kikosi hicho cha FC Eagle du Congo. Kama anatua Simba ni miongoni mwa dili ambalo pia litakuwa zuri sana kwa Simba kunako safu ya ushambuliaji kupitia dirisha dogo hili la usajili. Yupo pia Fawaaz Basadien, beki wa pembeni wa kikosi cha Mamelodi Sundowns, ambaye taarifa zinasema Mamelodi Sundowns imemworodhesha pia kwenye orodha ya wachezaji ambao wanatolewa kwa mkopo kupitia dirisha dogo hili la usajili, na huenda Simba ikawa rahisi kumpata kutokana pia na kutuma ofa ya kumuhitaji kwa mkopo kutokea Mamelodi Sundowns. Kocha Steve Barker anamhitaji Fawaaz Basadien, miongoni mwa wachezaji ambao amepata nafasi ya kuwafundisha akiwa na klabu ya Stellenbosch, pamoja na kupata nafasi ya kuwa naye akiwa pale klabuni Stellenbosch. Kwa hiyo anahitaji sana saini ya nyota huyo kutua pale Unyamani kwa ajili pia kuongeza nguvu kunako eneo la defense line ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa nyingine, Simba inahitaji saini ya goalkeeper wa kikosi cha Azam FC, ambapo Simba inahitaji saini ya Issa Fofana kwa mkopo hadi mwisho wa msimu huu, baada pia magolkipa wake wawili Yakubu Suleimani pamoja na Musa Kamara kupata majeraha. Simba imefungua mazungumzo na kikosi cha Azam kwa ajili ya kuinasa saini ya Issa Fofana kutua pale Simba hadi mwishoni mwa msimu huu. Zipo pia taarifa za Simba kufungua mazungumzo na klabu ya Pamba Jiji kwa ajili ya kuona namna ya kumnasa pia golkipa wa kikosi hicho Yona Amos, ambaye pia anawindwa na vilabu vya Singida Black Stars, Yanga kupitia dirisha dogo hili la usajili. Msikilizaji, kwa kupata taarifa zaidi endelea kusubscribe, kulike na kucomment kunako TV yetu ya Sports Fact.